Kama ambavyo umesema, halmashauri ya mji wa Kondoa ipo karibu sana na makao makuu ya nchi, kwa maana Dodoma. Kwa hiyo, kwa sababu kuwa tuko karibu sana na makao makuu ya nchi, halmashauri ya mji wa Kondoa tumejipanga kuboresha kwanza huduma za afya. Kama ambavyo inafahamika, katika halmashauri yetu tuna hospitali ya wilaya, lakini pia tuna ujenzi wa kituo cha afya kilomita kama 10 kutoka hapa kuelekea njia ya Dodoma. Tumeshapewa hela milioni 400 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, na kimsingi ujenzi umeshaanza na tunaamini huduma kile kituo kikishakamilika zitakuwa zimeboreka. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba watu wote au jamii yote ambayo inapita kwenye hii barabara kuu ya kutokea Dodoma, Babati, Arusha, basi waweze kupata huduma za msingi hususani za afya kwenye halmashauri yetu ya mji. Lakini pia tuna mpango mkakati wa kupima maeneo mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji. Eneo moja linaitwa Bicha. Tumeshatengeneza utaratibu, zoezi la upimaji limeshaanza. Tumetenga maeneo kwanza kwa ajili ya stendi ya mabasi makubwa. Mabasi yanapotoka Dodoma kabla ya kwenda Babati, Arusha, Moshi, yanatakiwa yaingie stendi ya Kondoa mji. Lakini pia tumetenga eneo kwa ajili ya parking ya malori, magari makubwa ambayo kimsingi yatatusaidia pia kwenye kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kondoa. Lakini pia tuna mikakati mingi ya kutengeneza sehemu mbalimbali za kutuingizia mapato. Hapo Bicha kuna bwawa. Tunataka tuboreshe ile eneo la bwawa, tutengeneze sehemu kwa ajili ya wageni kupumzika. Tutaitemu kama Bicha Beach. Kwa hiyo inaweza kuwa kama beach fulani kwa eneo hili la Kondoa, ili wageni kabla ya kufika Babati, kabla ya kufika Arusha, kabla ya kufika Moshi, basi wapumzike eneo hilo la beach. Lakini kuna maeneo kwa ajili ya kujenga mahoteli, kuna maeneo kwa ajili ya kujenga vituo vya mafuta, lakini pia kuna maeneo ambayo tutatengeneza vizuri ili mwisho wa siku yaweze kutumika kwa shughuli za uvuvi, lakini pia hata shughuli za utalii kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kondoa. Lakini pia kuna eneo la Kolo maarufu michoro ya mapangoni, ni sehemu mojawapo ya utalii kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kondoa. Kwa hiyo mazingira yapo vizuri, wageni wote ambao wanatoka maeneo mbalimbali tunawakaribisha kabla pengine ya kwenda Arusha, Moshi au Babati, basi wapitie waone vivutio vya kihistoria kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kondoa. Lakini pia tuna chemchem kubwa ambayo ni ya mkoloni, ilivumbuliwa nafikiri miaka 1900 na 1950 na kitu huko, ambayo kimsingi ndio inasaidia kusambaza maji kwenye mji wetu wa Kondoa. Lakini kuna majengo ya kihistoria, kuna nyumba ya kwanza ya Mtemi ambaye alikuwa anaishi maeneo moja inaitwa Kolowasi. Lakini ukiachilia hiyo, kwenye daraja letu pale unapoingia Kondoa mjini, kuna daraja lilikuwa linatumika na wakoloni zamani, ni la kamba, ingawa limekatika, lakini ni sehemu pia ya vivutio vya utalii. Lakini tuna majengo ya kale, ukianzia na jengo la mkuu wa wilaya, majengo ya ilikuwa jengo la mkoloni, kituo cha polisi cha hapa Kondoa ilikuwa jengo la mkoloni. Lakini pia kuna sehemu ya makaburi ya Wajerumani ambao walifariki wakati wa vita ya dunia. Kwa hiyo maeneo hayo yote yanaweza kawa ni vivutio. Lakini pengine tu nitoe tu fursa hii kwa wageni wote, kwa Watanzania wote ambao wana nafasi ya kuja kuwekeza kwenye halmashauri ya mji wa Kondoa, ili mwisho wa siku tunatarajia halmashauri ya mji wa Kondoa iwe manispaa, lakini pia iwe jiji. Mkoa wa Dodoma ikiwezekana tuwe na majiji mawili, jiji la Dodoma lakini pia na jiji la Kondoa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.